Na wafugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi wamejitosa katika masuala ya uzalishaji wa vyakula ili kuacha kutegemea ufugaji na kukabiliana na uhaba wa chakula. Mamlaka ya Maendeleo katika Bonde la Kerio KVDA inasema eneo hilo lina uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha kupitia mradi wa unyunyiziaji maji. Dina Mukalo na mengi zaidi.
Koto Lobita ni mmoja walioasi ufugaji na wizi wa mifugo katika eneo la Kadungdung, eneo bunge la Sirikoi, kaunti ya Pokoti Magharibi. Anazamia kilimo cha mahindi, maharagwe na ndizi katika shamba lenye ekari 3. Licha ya kupata amani, anadai kwamba kilimo hiki kimebadilisha maisha yake na wanakijiji wenzake kupitia vifaa kutoka kwenye mamlaka ya KVDA.
Nilikuwa mwizi ya ng'ombe, sasa akaniwekea chara mkuu. Sasa nikawacha na maana hiyo, nikasema wache niuze hii ng'ombe mbili niende nilime shamba, niwachane na mambo ya ukora. Hai watu ile hamjui kulima, tuende kuja angalia mimi, tuende tulime mashamba alafu tukule, watoto akule mzuri.
Japo ni mradi unaoshabikiwa sana na wakazi, changamoto kuu ni bado mila na tamaduni ya kutegemea mifugo kujikimu kimaisha. La kusubiriwa ni je, wafugaji watatumia mbinu hii ili kubadili mienendo ya maisha yao? Dina Mkalo, Dira ya Tandao.